Kongoi Jesu kenyini kongoi. Kongoi kirib arecho. Kongoi. Kongoi kirib serikali. Kongoi. Kongoi soromek chekerkei.
Jina naitwa Kennedy Kipkore. Penye tuko ni Chepkorowa in Kapen location, Marii sub location, Marakwet East constituency. Tulianza 2014, 2015 tuka form group ambayo inaitwa Kewabel Farmers Youth Group. So tulikaa chini kama vijana tukaona ili tusaidike, tukuwe na kikundi chetu ili tusaidiane kikazi na kimawazo. So kwenye mradi ya KSAP, Kenya Climate Smart Agriculture, tumesaidika, tulipata mbegu ya nyanya ambayo ni hybrid aina ya F1 inaitwa Nyota F1, ambayo tumeona kwa sasa hiyo ndio mbegu bora inafanya katika eneo hili la Kerio Valley. So that was the main project. Tukafanya maneno ya diversification, tukapewa mbegu ya melon na marakwe. So kwa hili shamba sasa tuko kwenye shamba la watermelon. Tuliweza kupanda kama ekari 5 ya watermelon. Tulipewa dawa, tukapewa knapsacks, tukapewa maneno ya bush clearing na kulimiwa. Saizi naona niseme tu kawaida ya hili area letu tunateka advantage ya mvua. So ni kama sehemu zingine za Kenya zikinyesha huwa hawawezi produce melon. So sisi kama watu wa Kerio Valley tunatumia advantage ni tunaanza kupanda mwezi wa 3, mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 7. Ya melon ya kuuzwa mwezi wa 9. Ya hapo ndio tunaona soko tunaangukia mzuri. Kwa tangu nianze hiyo ukulima ni kama nimenunua shamba yangu kama eka 2, nimepanda maembe zaidi ya 150. Hata watoto nimepeleka wanasoma private, sisumbuliki na maneno ya school fees. Initially before the outbreak of corona tulikuwa tunapeleka marikiti Nairobi, tupeleke City Park, lakini kwa sababu ya corona tumeamua tuuze kwa shamba. Kuna mabrokers wanakuja kutuuzia, kutununulia kwa shamba na tumeamua tuuze tu kwa shamba. Yeah. Kwa sababu tu ya corona peke yake. So hii melon ni kama kilo 6 na kwa kilo tunauza kama shilingi 20 kwa shamba. So ukifanya hiyo kilo 6 kwa shilingi 20 inakupa 120 shillings. Yeah. Tungependa kumpokeza. We appreciate them. Wametusaidia sana sana. Tulikuwa na maneno ya insecurity from 2017 mpaka 2019. So ile pesa tulikuwa nazo ni kama tulirudi kwa shamba tukiwa bure. Lakini kutoka tupate hii miradi ni kama tulipata mwamko mpya na tulipata capital ya kwanza na kazi, and I hope tutaendelea hivyo tu, hatutarudi nyuma na maneno yote ya ukulima.
Kongoi kirib serikali.